Akieleza tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma ACP Martin Otieno amesema alipata taarifa za uwepo wa watu wanaopanga kutekeleza tukio la uhalifu, hivyo kufika eneo la msitu wa kijiji cha Kumwambu na kuona kundi la watu 12 waliokuwa wakijiandaa kuvamia, na baada ya kubaini kuwa wanafuatiliwa walianza kuwarushia risasi polisi na kutokea majibizano kwa takribani dakika 25 yaliyosababisha watu watatu kufariki hapo hapo na wanne wakati wakipelekwa hospitali ya wilaya hiyo, huku watano wakikimbia.
Ilipofika majira ya saa 5:30 usiku, baada ya vijana wetu kujipanga vizuri, kikundi cha watu kama wapatao 12 kilionekana kiwa kinasogea na kuelekea usawa wa kambi, lakini kabla hawajafika hatua ya mbali, waligundua kwamba kuna watu ambao walikuwa wamewafuatilia na wakaanza kuwatupia vijana wetu risasi. Waliweza kukabiliana na yale majambazi, na pale pale kuna majambazi watatu wakauawa, lakini wanne wakafariki wakiwa wanapelekwa hospitali.
Kamanda Otieno ametoa wito kwa raia wa mkoa huo kuacha vitendo vya uhalifu, badala yake watafute mali kwa njia halali na kutoa onyo kwa watakaobainika kujihusisha na shughuli za kihalifu.
Ndani ya mkoa wa Kigoma, mhalifu yoyote ukisema kwamba unaingia, basi na wewe ukae umwombe Mungu wako, kwa sababu ukishaingia kimsingi hautaweza kutoka. Aidha tutabaki na wewe au utabaki ni vinginevyo, kama ambavyo tumewashughulikia hawa majambazi saba.
Jumla ya bunduki tatu za kienyeji zinazotumia risasi za SMG zimepatikana na pisto moja pamoja na risasi 104. Kutoka mkoani Kigoma, Pendo Thomas, EATV.